Wabunge, tutaendelea na wachangiaji, ninayo orodha hapa mbele. Tutaanza na Mheshimiwa Dr. Jasmine Tisekwa, atafuatiwa na Mheshimiwa William Ngeleja. Mheshimiwa Hatibu Haji ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii ili na mimi niweze kuchangia katika wizara hii muhimu, na kwa upande wangu mara nyingi nasema wizara hii ya utamaduni ni wizara mama ya wizara zote ambazo zipo, kwa sababu ndio wizara ambayo inajenga misingi ya utaifa wetu ikiwemo uzalendo, maadili, udugu, mshikamano na ujamaa wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kweli niwapongeze Mheshimiwa Waziri pamoja na wasaidizi wake wote akiwepo Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya ili kuweza kufikia malengo ya maendeleo yetu. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi napenda kujikita katika sehemu kubwa moja ambayo kwa kweli bila kukumbushana, maendeleo yote tunayoyapanga, bajeti yote tunayoipitisha katika taifa letu haitaweza kufikiwa kama Watanzania leo hatutakuwa kitu kimoja, hatutakuwa wazalendo katika nchi yetu. Tumeona mifano mingi ambayo inaendelea katika taifa letu ambayo kwa kweli uzalendo wetu tusipoendelea kujikumbusha, nchi hii itagawanyika katika misingi ya ukabila, katika misingi ya udini, katika misingi ya vyama vingi na kadhalika na kadhalika. Sasa hivi dunia tunaona imeingia katika crisis ya uchumi. Kwa hiyo kila mtu anatafuta namna ya kumtawala mwingine ili aweze kupata masoko, aweze kujua rasilimali zitatoka wapi. Na Watanzania tusipokuwa na mshikamano katika uzalendo wetu, katika utaifa wetu, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu mpendwa kwa kazi anazozifanya, hatutaweza kufikia maendeleo, hata tungekuwa na wizara ngapi, hata tungekuwa na bajeti kubwa kiasi gani, kwa sababu uzalendo ndio ambao unasema taifa kwanza, halafu mimi baadaye. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda niseme kwamba niombe kwamba fedha zote walizoomba wizara hii wapewe, lakini pia hata zile zilizobaki za 2018, 17, 18 wapewe katika misingi niliyoisema ya umuhimu wa wizara hii. Kwa nini nasema hivi? Kwa mfano katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri ukurasa wa 18 item ya 31 na ukurasa wa 24 item ya 42 amezungumzia swala la uzalendo. Sasa uzalendo manake kama nilivyosema, nchi kwanza, mengine baadaye. Tumeona sasa hivi nchi inaweza ikawa na amani na utulivu, lakini bila uzalendo manake maslahi, rasilimali za nchi hazitatumika kwa tija ya taifa zima, zitatumika kwa mtu mmoja mmoja. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nisisitize kwamba katika nchi yetu kuna vipengele vya uzalendo. Vijana wengi sasa hivi wamechukua madaraka, lakini wamezaliwa katika kipindi cha mageuzi miaka 80 kuja mbele, wakakutana na sera za ubinafsishaji, wakakutana na mambo ya vyama vingi, wakakutana na mambo ya haki za ubinadamu. Kwa hiyo wanapopewa madaraka wanakuta kama alitoka kwenye familia ya ufisadi, kama ametoka familia ya hujumu, anachokijua ni hiko. Kwa hiyo wizara hii ina jukumu kubwa. Mlizindua kampeni ya uzalendo nafikiri 2017. Kwa hiyo nilikuwa nategemea katika ripoti yenu hiki kipengele, jinsi ya kuwalea hawa vijana kuanzia mtu anapozaliwa. Uzalendo ndugu zangu, unazaliwa, unakuwa na unaweza ukafa. Kwa hiyo
Taarifa.
lazima tulinde misingi ya uzalendo ambao waasisi wetu walituwekea.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, labda niseme kwamba kuna tunu zetu za taifa ambazo zimejenga uzalendo nchi hii. Kwa mfano uhuru, muungano, mwenge wa uhuru. Hivi vitu lazima watoto wetu wanapozaliwa, kama nilivyosema, uzalendo toka mtu anapozaliwa, kwa sababu unazaliwa unakuwa. Hizi tunu tunatakiwa tuzienzi, lakini leo hii uhuru wa nchi hii, Muungano wa nchi hii, mwenge wa nchi hii unaonekana kama wa chama fulani. Kuna wenzetu bado wanadai uhuru, kuna watu ambao wanataka muungano uvunjike, kuna watu ambao wanataka mwenge wa uhuru usitishwe, lakini hivi vitu vimebeba filosofia kubwa ya mshikamano, udugu, utaifa wa nchi hii. Kwa hiyo mimi nashauri Mheshimiwa Waziri kwa kushirikiana na wizara wengine, mwenge wa uhuru uheshimiwe kitaifa, bajeti yake iende kwenye taifa, isiwe sasa kuomba kama vile ilivyo, kwa sababu tunapoomba watu wanafikiri labda hii ni ya kichama, lakini ndani ya Mwenge wa Uhuru ndio tumejenga imulike, ilete amani, ilete upendo, ilete umoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba vijana wetu, kampeni hii ya uzalendo, mwende kule chini kuanzia chekechea mpaka vyuo vikuu, tujenge taifa la uzalendo. Lakini pamoja na kusema hayo, kwa mfano sasa hivi serikali yetu ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli, kwa mfano kuna miradi hii mikubwa. Mimi nimesomea maendeleo, lazima kuna stimulants za maendeleo, usafiri wa uhakika, lakini pia energy, umeme wa uhakika. Sasa leo hii nachukulia mfano hii Stiegler's Gorge. Kwanza neno Stiegler lenyewe limetoka wapi? Huyu ni mkoloni. Upembuzi yakinifu wa hii Stiegler's Gorge ilifanywa toka wakati wa ukoloni. Je, na walikubali? Je, hili bwawa kwa mfano lingejengwa wakati wa ukoloni, haya masuala ya mazingira wangeyazungumza? Lakini Dr. John Pombe Magufuli katika awamu hii ya tano, hii Stiegler's hakuianza yeye, ni strategic plan ya miaka toka ya ukoloni. Ndugu zangu, tuwe wazalendo. Ulaya kule, Amerika kule wameharibu mazingira kiasi gani? Leo umeme tunalipa senti 12, wenzetu wanalipa senti 0.0 something. Hivi hatuoni? Kwa hiyo swala la uzalendo ni muhimu sana kulijenga katika nchi yetu. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa maendeleo ya nchi yetu. Tusipokuwa wazalendo tutakuwa wabinafsi. Lakini pia ninaomba nizungumzie, leo nimejikita kwenye sekta ya uzalendo na utaifa. Mheshimiwa Naibu Spika, uzalendo hauwezi ukaja kwa kuzungumza, lakini ninachotaka kuzungumza pia, rushwa, ufisadi, uonevu, dhuluma, hivi vyote vinamong'onyoa usingi wa mizalendo. Kwa hiyo wenzetu,
Mheshimiwa Daktari, muda wako umekwisha.
naunga mkono hoja Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana.